From New Life kwa Pastor Ezekiel. Kuna nguvu nilikutana nazo katika anga ambapo ni nguvu za Bwana Yesu. Mimi nilikuwepo Muislamu, but si kutoka kwa Uislamu kwa sababu Uislamu haufai. Kuna chakula nilicholishwa na Bwana Yesu ambapo pale nilipokuwa sikula, na ninamshukuru Bwana Yesu jinsi anavyonitengeneza hadi mpaka sasa. Mtu wa Mungu, mahali popote ulipo, na kama unaamini Yesu amejisacrifice kwa ajili yako, hebu peperusha mkono wako wa kiume, jipige kifua jinsi gani Yesu amekupenda na akaamua kukubadilisha na akaamua kukusimamia hadi wa sasa unapumua. In Jesus name. Sina mengi, yangu ni machache. Ninamshukuru Mungu yale ametenda, nikiwaambia ushuhuda nilionao hadi mnaweza toka macho mlie, lakini kwa sasa tutaongea na bado mwito tunao uko ndani yasi, nasi tumejisacrifice kwa ajili ya kujitoa na kutumika kwa niaba ya Bwana Yesu Kristo, atulishe chakula kile alichokitamka kwa ajili ya kufanya neno lako au kwa ajili ya kuhubiri yaliyo mema na yaliyo njema na yale aliyoyaongea. Hatukuja kwa kubadilisha, ila ni kuja kuweka tiki na kusaini katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu, mahali popote ulipo, usije ukalia machozi au ukaangalia jinsi ulivyo. Haujasahaulika katika kitabu cha uhai, haujasahaulika katika kitabu kile kilichoandikwa kwa maisha yako. Unaweza fungua moyo wako, maana Yesu anasema, mimi ndimo mlangoni nabisha hodi, ukinikaribisha nitakula ngao. Hebu fungua moyo wako, Yesu atakutembelea. Na nguvu za Mungu zinapokuja zinakuja kama kisulisuli, hazichague Muislamu, Mkristo, yeyote yule aaminie atapatana na hilo neno na liko hai. Asanteni sana, Mungu awabariki. Mimi ni mtoto wa Pastor Ezekiel, niko chini ya madhabahu yake, ni mzee wa kanisa la New Life. Yesu ameniita na akanikomboa, nami nikaapa kwamba niko tayari ya kumtumikia na niko tayari ya kufanya vile avipendavyo, sio mimi nipendavyo au kwa hiari yangu.
Kondoo.
Asanteni sana, mbarikiwe na mbarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe seven times, mbarikiwe seven times, mbarikiwe, mbarikiwe zaidi sana sana, in the mighty name of Jesus Christ. Thank you.
Amen.